Unyenyekevu, lakini pia na ukakamavu. Hakika watoto wetu inapendeza sana.
Number 3, coach. Salute.
Safi. Hakika kazi.
As you see in this glass, the water is starting to heating up.
Yes. Anamaanisha maji yanaanza kuchemka.
It will take a few minutes until the water start boiling.
Yes. Na akichemka mnipe nianywe. Nagonga chai hapa hapa. Madamu Esther hukunizingatia kwenye chai, watoto wamenizingatia. Chemsha kitu iko. Hata mimi nashuhudia maji sasa yameanza kuchemka. Safi. Hebu mtoto aendelee kutueleza ni nini hiki na nini faida ya hii. Hebu tuelezee, elezea audience. Tafadhali karibu.
This is a water heater, and the importance of this water heater, it helps to save money in our daily life. Like the thing that we are using to make this water heater, it is cheap to buy in area that we found it.
Okay. Mwenye mzazi wa watoto wapo hapa? Wazazi mpo? Au watoto watatu? Wazazi wake wapo hapa, mmoja wapo?
Our honorable guests, in front of you we are grade 7 graduation speech for this year 2023. The guest of honor, leaders from the government and various institutions, the board of directors Mount Calvary Primary School, the head teacher of Mount Calvary Primary School, teachers and entire staff of Mount Calvary Primary School, the parents and all guests and all invited guests. You are warmly welcome to our graduation ceremony of class 7 of this year 2023. This speech is divided into the following pairs. The first one is introduction, secondly is introducing the speech, thirdly is the main objective of the speech, which has divided into four phases. The first phase is achievement, challenges, recommendation, and the first phase is conclusion. Introduction. First and foremost, I want to thank our Almighty Father for protection and guidance that He has given us from the beginning until now. That was the beginning of our graduation ceremony at Mount Calvary Primary School in this year.
Yes. Yes.
We would also like to thank our head teacher and entire teacher staff for the excellent work that you have shared with us in academics.
Tuendelee kusikiliza risala.
May God bless you.
Umeme ni changamoto lakini tutafika tu.
Introducing the speech. The guest of honor in front of the graduates of the year 2023. We started primary education in 2017 in a class of only 5 pupils, but today we are proud to say that we are completing primary education in a class of 12 pupils after 7 pupils joining us. Among those 5 pupils who started 2017 is me. We thank God for enabling us overcome various challenges that we faced. The main objective of the speech. The guest of honor. This section includes achievements, challenges, and recommendations that are aimed at improving the standard of our school. The second pair at the first part, achievements. The guest of honor, we would want to inform you that our school Tried the best level to improve the learning environment, which is friendly to pupils in terms of self-study. Our school has also improved in sports and games but by providing facilities. The school is providing facilities to enable pupils stay and learn. The school has an excellent administration with experienced teaching staff. The second phase, challenge. The guest of honor, despite all achievements, standard the stated above of our school has following challenges. The first challenge is lack of enough sports facilities, lack of enough computers to enable us acquire knowledge in different of science and technology, lack of enough reference books for learning and storybooks to enable us to improve reading skills, lack of house for teaching staff and other works which hinders us from utilizing various experiences from them. The second phase, recommendation. The guest of honor, due to the challenges mentioned above, the grade 7 of this year, 2003, we have proposed the following steps to improve the standard of our school for our fellow pupils who are still studying here as follows. The school should employ teachers who have skills in sports and game to train the young generation. More computers are needed in relation to the number of pupils in school. More books are needed to enable pupils acquire knowledge. Houses of the teaching staff is required for excellence in various skills. Conclusion. The guest of honor, we want to thank you again for your time to come and join us in this special function, despite having important duties of building our nation. We therefore thank you and ask you to receive this speech. Thank you. This speech was prepared by the pupils of grade 7 and read by Angel Jackson. Thank you.
Risala hii imegawanyika katika sehemu zifuatazo: ya kwanza utangulizi, sehemu ya pili mwanzo wa risala, sehemu ya tatu kiini cha risala, na kimegawanyika kwa mambo yafuatayo: mafanikio, changamoto na mapendekezo. Sehemu ya nne hitimisho au mwisho wa risala. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mungu aliyetulinda na kutupigania kwa wakati wote hadi sasa tunapofikia katika kilele cha maadhimisho ya mahafali yetu ya shule ya saba shule ya msingi Mount Calvary. Lakini pia kwa niaba ya wanafunzi wenzangu napenda kuushukuru uongozi wa shule yetu kwa kutulinda na kutupigania kwa hali na mali hadi leo tunaposherehekea sherehe hizi na kuhitimu darasa la saba. Vivyo hivyo tunapenda kumshukuru mwalimu wetu mkuu Madam Esther Gama na jopo lake la walimu wote waliopambana katika kutupa maarifa kwa nyakati tofauti tofauti. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mwanzo wa risala. Ndugu mgeni rasmi, tuliopo hapa mbele ni wanafunzi wa darasa la saba kwa mwaka huu. Tulianza shule ya msingi mwaka 2017 tukiwa wanafunzi watano, lakini leo hii tunajivunia
Na kusema tunahitimu tukiwa wanafunzi 12 baada ya wanafunzi wengine 7 kujiunga nasi. Miongoni mwa wanafunzi watano walioanza elimu ya msingi mwaka 2017 ni pamoja na mimi ninayeisoma hii risala. Tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha
kukabiliana.
na changamoto mbalimbali. Kiini cha risala.
Ndugu mgeni rasmi, katika kipengele hiki kinahusisha mambo kadha wa kadha kama vile mafanikio, changamoto na mapendekezo. Haya yote yatasaidia shule yetu iwe kusonga mbele maradufu ya hapa ilipo sasa. Sehemu ya tatu, kipengele cha kwanza, mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kutuwekea miundombinu rafiki na mizuri ambayo ni kama vile mazingira mazuri ya kujisomea.
Cha kuwa na mabweni mazuri. Da, pamoja na kuwa na uongozi mzuri, walimu na wafanyakazi wenye weledi. Sehemu ya tatu kipengele cha pili, changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yote katika shule yetu, pia kuna changamoto kama zifuatazo. A. Ukosefu wa vifaa vya michezo. B. Uhaba wa kompyuta. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kompyuta zilizopo ni chache, hazitoshelezi idadi ya wanafunzi husika. C. Uhaba wa vitabu vya ziada na hadithi katika kujifunzia. D. Kutokuwepo nyumba za walimu pamoja na watumishi wengine ili wanafunzi kuweza kuwa karibu na walimu kwa muda mwingi. Sehemu ya tatu kipengele cha tatu, mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto tajwa hapo juu, sisi kama wahitimu wa darasa la saba mwaka huu tunapendekeza yafuatayo kwa shule na uongozi wa shule ili wadogo zetu waweze nufaika zaidi na zaidi pale changamoto hizo zitakazofanyiwa kazi. Mapendekezo haya ni kama yafuatayo. A. Kuwepo na walimu wa michezo na kuongezwa kwa vifaa vya michezo. B. Kuongeza kompyuta na kujifunzia ili ziweze kidhi idadi ya wanafunzi kuonekana. Tunaomba vitabu vya ziada viongezwe ili kuweza kupata maarifa zaidi ya kile tunachopata katika vitabu vya ziada. D. Uongozi uweze kulifanyia kazi swala hili la nyumba za walimu ili kuboresha ukarimu kwa wanafunzi. Sehemu ya nne, hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kutoa shukrani za dhati kwa kutenga muda na kuhudhuria katika sherehe yetu ya mahafali kwa mwaka huu, tukitambua ya kuwa una majukumu mengi katika ustawi wa maendeleo ya jamii na kujenga taifa kwa ujumla.
Sasa leo au siku chache zijazo tutakuwa tunamaliza kujenga msingi kwa maandalizi ya kujenga kuta. Kwa hiyo tujue kwamba kazi iliyobaki bado ndio kubwa kuliko tuliyomaliza. Sawa vijana? Hii ambayo tumemaliza tunaenda kumaliza ndio ndogo ukilinganisha ambayo bado ipo. Kwa bado kuna sekondari, bado kuna high school, bado kuna vyuo vipo vingi, vipo vya ufundi, vipo vya kawaida. Chaguo ni lako, ni jinsi utakavyoweka bidii kuweza kufika pale ambako unahitaji. Kwa hiyo bado kazi ipo. Na tunaenda safari hii tarehe 3, tarehe 13 na 14, si ndio? Ndio tunaenda kufanya mtihani wetu. Tunafanya maandalizi, tukimaliza tutafanya mtihani tarehe 13 na 14. Kwa hiyo tunachofanya leo hapa bado kazi yenyewe hatujafanya. Ndio tunaenda kujiandaa kufanya mtihani, na naomba mjiandae vizuri kwa sababu mtihani uko karibu, ili uweze kufanya mtihani wako vizuri sana. Naamini walimu watakuwa wamewaandaa vizuri, na demonstration ambazo mmefanya hapa ni viashiria kwamba mtafanya vizuri. Na mimi nawaombea mfanye vizuri ili muweze kuendelea na ngazi zinazofuata. Mimi shule niliijua muda mrefu, japo nilikuwa sijawahi kufika hapa, lakini nilikuwa naifahamu kwa sababu sisi tunazijua shule kulingana na performance zao, kulingana na jinsi wanavyo perform kwenye mitihani mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa naijua. Ni shule ambayo sisi kama manispaa tunajivunia kuwa nayo hii. Tunajivunia kuwa na shule hii kwa sababu inatubeba kwenye matokeo ya darasa la saba. Ni shule ambayo inafanya vizuri na tunatumaini kabisa kwamba kupitia kwa hawa pia itafanya vizuri zaidi. Itafanya vizuri zaidi na tutaendelea kujivunia kuwa nayo katika halmashauri yetu. Kwa hiyo nawashukuru wakurugenzi kwa kuamua kuwekeza kwenye elimu, kwa sababu vinginevyo mngeweza kuwekeza kwenye mambo mengine yenye hela nyingi ya haraka, lakini mkaona ni vizuri kuwekeza kwenye watu ambao watakuja kuisaidia nchi hii baadaye. Na sisi tunakupongeza kama mdau wa elimu, lakini pia kwa kuamua kuwekeza kwenye elimu. Kwa sababu nasema hivyo, ipo miradi mingi ambayo mtu anaweza akaiwekeza, Anaweza akanunua daladala akaweka barabarani, anaweza akafungua maduka ama vingine, lakini yeye ameamua kuwekeza kwa watoto wetu, na akijua kabisa kwamba watoto ndio taifa ambalo tutalitegemea baadaye kwa ajili ya kuendeleza taifa hili. Kwa hiyo niwashukuru pia wazazi ambao wameamua kuleta watoto wao hapa. Yaani kimsingi hamjapoteza. Hamjapoteza. Sisi tunajua historia ya shule hii, mko katika njia nzuri na tunaamini mtaona matunda yao watakavyofanya katika mtihani wao darasa la saba. Ila ambacho nawasisitiza hawa ni kwamba wajue kabisa kwamba ndio kwanza kazi imefanya nini? Imeanza. Sio tukasema nimemaliza la saba kwa hiyo nimemaliza elimu. Elimu ndio kwanza inaanzia hapo, inaenda haina mwisho. Hata mimi mwenyewe mwaka juzi nilikuwa shule, nilikuwa nasoma kujiendeleza. Kwa hiyo natamani na nyie mtaendelea kujiendeleza katika section ambayo unataka. Ziko nyingi, ziko za ufundi, ziko wengine mmeonyesha hapo ni madaktari, mapilot na nini. Fursa zipo. Fursa zipo, wazazi wenu watajiandaa, lakini pia na nyie muwe tayari kukabiliana na masomo hayo. Kwa hiyo afisa elimu kiujumla amekupongeza kwa kazi kubwa ambayo mnafanya na ameomba muendelee hivi hivi. Na risala hii ambayo ametupa leo, kuna mambo yalizungumzwa humu, kuna changamoto zimezungumzwa na ni za kweli. Kwa hiyo nitaikabidhi kwa afisa elimu kwa ajili ya kushirikiana na uongozi wa shule kutatua changamoto hizi, kwa sababu kazi yetu ndio hiyo ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye shule zetu. Kwa hiyo ni kuahidi kwamba tutaifikisha na tutakaa tutajadili namna ya kushirikiana nyie kujaribu kutoa baadhi ya changamoto, angalau sasa mambo yaende vizuri. Tuko tayari kwa hilo na tutafanya. Asante. Kwa hiyo kwa wazazi naomba muendelee, kuna kipindi kifupi hapa leo mpaka tarehe 13 ni muda mfupi, wasije wakajisahau kwamba tumemaliza jana, tumegraduate, kila kitu wakafuta kwenye vichwa vyao. Kazi ndo kwanza inaenda kufanyika. Tujitahidi tuwe nao karibu, tuendelee kuwahimiza kujisomea ili mtihani utakapokuja basi wawe tayari, na naamini mtawaandaa vizuri ili kukabiliana na mtihani huu. Na niwatoe hofu. Unajua watu akisikia mtihani anajua ni kitu kinatisha kidogo. Mtihani wa darasa la saba ni sawa na mitihani hiyo hiyo ambayo mlikuwa mkifanya hapa shuleni, haina tofauti. Kwa jinsi mlivyokuwa mnafanya hii, ndio hivyo hivyo ambavyo tunatarajia kwamba mfanye mtihani huu wa darasa la saba. Msiogope. Unaweza mkaletewa wasimamizi ambao hamjawaona, mkaona vitu vingi ambavyo vinafuatilia mtihani huo, lakini lengo lake ni kukupa we nafasi nzuri ya kufanya mtihani kwa usalama ukiwa uko tayari na kila kitu kitaenda vizuri. Sawa vijana? Yes, naamini wazazi wako tayari kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo jiandaeni kwenda sekondari, na safari tunataka mwende wote. Wote mwende sekondari. Nilitaka nizungumzie juu ya usalama wa mtoto kwa sababu sasa hivi ni ajenda kubwa ya kitaifa kwenye nchi yetu. Mmomonyoko wa maadili upo kwa vijana, amelizungumzia vizuri mzungumzaji wa kwanza, singependa nilirudie, lakini jambo hilo kwenye shule zetu ni kubwa. Yaani maadili yamemomonyoka, watoto wenyewe ndio kama hivyo. Lakini niseme katika kumomonyoka maadili huko, unakuta sisi watu wazima ndio tunahusika zaidi kuhatarisha usalama wa watoto. Kwa hiyo kama alivyosema, bado tunalo jukumu kubwa la kuendelea kuwalinda hawa na wengine ili tupate watoto wanaomaliza wakiwa salama waweze kutumikia taifa letu. Jamani, mimi nimekuja kwa ajili ya kumwakilisha afisa elimu.
Kwa hiyo inawezekana nisiseme yote ambayo alitaka kusema, lakini ninachosema tutazingatia kilichoandikwa hapa ili tuende tufanyie kazi, tushirikiane na uongozi wa shule ili angalau kuboresha mazingira ya shule. Na hiyo ndio ajenda yetu kubwa. Tutafanyia kazi kwa ushirikiano na nyie ili shule iwe ni sehemu nzuri ya kuvutia kwa vijana wetu, especially wadogo hawa wanaokuwa. Akija shule akikuta kiboko kinatembea pale, kesho hataki kuja shule. Kwa hiyo tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba mazingira ya shule yanakuwa ni salama na yanayovutia watoto kwenda shule. Ndio lengo kubwa letu la idara ya elimu msingi, ni kusimamia, kuongoza na kusaidia shule zetu ziwe nzuri, za serikali na zisizokuwa za serikali, ili wote tupush kwa pamoja swala hili la elimu katika manispaa yetu. Na niwashukuru hawa sana kwa sababu katika ufaulu wetu mwaka jana kiwilaya tulifikisha asilimia 94.7. Wote walifaulu. Asilimia 94, kila watoto 100, 94 walifaulu. Na mwaka huu tunakusudia kwamba hilo ongezeko litatusaidia pia manispaa ya Ubungo kuwe kwenye nafasi nzuri. Natarajia kwamba Mungu akijalia kupitia hawa na wengine, basi tunaweza kufanya vizuri zaidi. Na malengo yetu ya miaka 5 ni kufaulisha kwa asilimia 100 wote wanaofanya mtihani wafaulu. Na ufaulu unaosema hapa ni ule wa kufikisha max 100 tu. Yaani ukifanya Kiswahili, hesabu, dini, vyote hivyo ukijumlisha upate alama 100 unakuwa umefaulu. Kwa hiyo watoto wetu wote natarajia angalau wafikie hatua hii wafaulu ili waweze kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo machache, mkurugenzi, mimi nakushukuru kwa nafasi hii, lakini pia namshukuru afisa elimu wangu kwa kuniwezesha kuja huku. Kama nilivyosema, nilikuwa sifahamu vizuri shule hii kiacha ile ya kwenye karatasi, lakini sasa nimeweza kupata na fursa hii ya kufika hapa hata kukufahamu wewe, lakini pia kuwaona wazazi wa watoto wetu.
Ya nini? Ya michezo. Nadhani swala la nyumba, risala tumeisikia. Mimi nitajaribu kuzungumza kidogo kuhusiana na hii risala. Kama nilivyosema, sisi tumetokea katika benki ya NMB. Benki ya NMB ni benki kubwa nchini Tanzania na ni benki ambayo tumekuwa na tendency ya kila mwaka kutenga asilimia ya faida, asilimia ya faida kuirudisha kwenye jamii. Tunaitaga CSR, si ndio jamani? CSR. Kwamba huwa tunatenga asilimia fulani kwenye faida yetu, 1% kwenye profit yetu. Sawa eh? Tunaitenga kwa ajili ya kusapoti mambo mbalimbali. Lakini sisi huwa tuna sera zetu, tuna procedure zetu, tuna process zetu namna ya kutoa hivi huu utaratibu. Lakini kwenye kuchangia katika mambo haya haswa tumebezi katika nyanja kuu mbili. Ya kwanza ni kwenye shule, hilo ni ya kwanza kabisa. Ya kwanza kabisa tuna support kwenye shule. Ya pili tuna support kwenye mambo ya afya, yani kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali na kwenye mashule tuna support. Na nadhani wengi ni mashahidi, mmekuwa mkiona kwenye vyombo vya habari mara nyingi tukiwa tunakabidhi vitu mbalimbali kwenye mahospitali na kwenye mashule kwa ajili ya maendeleo ya kizazi kinachofuata na kilichopo. Sasa basi, na pia kwenye michezo. Kwenye michezo tulikuwa tuna program ya kusupport kwenye michezo. Lakini hili nalo naomba nilichukue. Hili swala la vifaa vya michezo ikiwemo mipira tunaomba tulichukue, na kuna mambo mengine hapa yamezungumzwa hapa, naomba tulichukue, especially ya mambo ya michezo. Lakini pia katika mambo haya tutakaa na uongozi wa shule, tutaelekezana zile procedure zetu na process zetu ili kuona namna gani tunaweza kusaidia shule yetu ili watoto waweze kunufaika zaidi.
Lakini kama nilivyosema, nyinyi mashahidi kwamba tunatoa asilimia, huwa tunatenga kila mwaka kwa ajili ya kusaidia vitu mbalimbali, na huwa tunafanya vitu vingi zaidi, tunafanya vitu vingi zaidi tunafanya. Kwa hiyo tumelichukua hili, na kama nilivyosema kwamba tutaongea vizuri na uongozi wa shule baada ya hapa ili kudiscuss. Na leo kwa sababu ya muda inawezekana usitoshe, lakini najua madamu ni mtu ambaye yani uongozi wa shule tuko nao karibu mno sana, na wamekuwa wakitutembelea sana na tuna mashirikiano makubwa sana. Kwa hiyo baada ya hapa nadhani tutakutana, tutajadili tu, alafu tutaona namna gani ya kufanya. Labda baada ya hapa, kabla sijamaliza kabisa na kukabidhi hii, kuna mtoto mmoja alinigusa kidogo, MC.
Yes.
Kuna mtoto mmoja alizungumza pale, lakini alizungumzia BOT.
Wow.
Queen yule, Queen alivaa nguo moja white hivi kama nini? Alivaa kama shela hivi jeupe.
Mbona kashakimbia tena hapo? Okay, grade 4.
Yule pale.
Hebu njoo kwanza hapa queen wetu wa leo. Black Beauty. Wow. Kimbia my daughter. Kimbia mama, umeonekana. Wow. Tumpigie makofi jamani Black Sweetie. Twende pale kwa mgeni wetu rasmi wa leo. Wakati anakupa sifa zako anakutazama. Jamani, mpe mtu maua yake akiwa hai. Uongo uongo. Wacha apewe maua.
Huyu mwanafunzi kwanza namuona kama ni benka ajaye.
Wow, makofi mengi.
Na ni benka mkubwa.
Wow.
Kuna namna alivyoelezea, kuna kitu aliongea pale akazungumzia BOT, lakini kuna vitu alielezea pale kama mlisikiliza vizuri.
Mimi tu ndo nilisikiliza.
Wewe tu ulisikiliza.
Mimi tu na nilimuelewa.
Kwa kweli nilivutiwa sana.
Hata mimi.
Kwa hiyo nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipompa hata zawadi kidogo tu akasikia kwamba yeye
Wow. Safi sana. African Queen wetu ameonekana jamani. Pokea zawadi yako. Safi. Wow jamani. Tupige makofi Black Queen. Safi kabisa. Inapendeza mno. Umesema asante. Hebu mpige ngeli kwanza.